Oya Kido. Kido. Njoo basi. Oe, mimi nina jambo langu. Nahitaji ushirikiano wako.
Jambo gani?
Umkuda anampata.
Na ni Mlombo?
Takuwa nani kaso huyo bwana?
Ungeenda ofisini kwake.
Kote shapita.
Nyumbani kwake je?
Basi poa. Kakanyaga. Mombo. Mombo.
Katoka huyo.
Yuko wapi mchumba?
Katoka.
Sikia nikwambie mwanangu. Mchumba akija, mwambie bimu katoka hapa. Na mwaka huu mwambie kakanyaga. Yes, kidume kila mwanamke anataka kumpanda kichwani. Alafu kila mwanamke atakayemuona anampanda kifuani. Mwambie hivi, kokote atakaponiona, mwambie ndio kifo chake. Ondoka sasa.
Ah. Naona chuma anatoka leo.
Poa bro, kuna manzi fulani mweusi mweusi mrefu hivi na nywele fulani timtimu.
Ah, nywele zake timtimu fulani lafu lafu hivi.
Yeah.
Eh, napata.
Da, kaja hapa kaongea mbovu sana mwanangu.
Ukachafua sana kipande hiki.
Kachafua sana. Yaani nimepishana nao dakika kadhaa tu. Yaani kachafua kaongea mbovu, kasema oh sijui kuna manzi fulani hivi demu wa brother yake sijui vipi mazingira gani mwenyewe.
Ah. Ah. Very nice, very love. Yaani Catherine kila siku nakuja na mitindo na staili mpya. Eh? Kiasi cha kwamba nashindwa kukutafsiri ni mtu wa design gani.
Kweli.
Yaani kweli, yani una kamwili kadogo lakini una mambo fulani hivi amazing yani. Mitsubishi tuseme sijui Casablanca, yani tuseme sijui mitindo fulani hivi. Maana nataka kukaa hivi umeifinyia kwa ndani. Wewe
Asante, sinafanya kwa ajili.
ipo siku utaniua.
Kwa nini?
Upunguze muda mwingine.
Na kwa nini nipunguze wakati nafanya kwa ajili yako?
Wewe kweli, ila mimi naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Sijawahi kuwa na mwanamke ninampenda kama wewe. Nakupenda sana. Naomba hiyo simu. Kase, nipe hiyo simu.
Huyo Esther ni nani?
Kwani vipi?
Kwani vipi? Esther ni nani?
Sasa shemeji yangu.
Kumbe ni shemeji yako, alafu mnatumiana meseji sijui kanogewa shemeji yako.
Ah, unajua Catherine, hebu nisikilize kwanza. Huyu mimi
Ah ah. Shemeji yako mnatumiana meseji kama hizi?
hizo message za kuforward tu.
Za kufuadi ndio akwambie kanogewa, mtu akufuadi meseji eti nimenogewa, alafu unaniambia ni shemeji.
Catherine ni mpenzi wangu, jaribu kuwa muelewa kwanza.
Niwe muelewe kwa huu upumbavu.
Oh. Alafu kwa nini unapenda kushika simu zangu?
Nimeshika simu yako kwa sababu nimekuta meseji ambazo hazieleweki.
Alikuwa anakuambia.
Alafu Esther si ni mke wa rafiki yako?
Sasa ushaona kama yeye ni mke wa.
Mke wa rafiki yako anakutumia meseji kama hizi?
Si ndio ni mke wa mtu, kwani mimi si rafiki yangu? Catherine, nani unataka vitu vidogo tu vifanye kuwa vinyi vikubwa?
Vikubwa au unaona hii ni kidogo? Unaona ni vidogo.
Hiyo message inakufuadi mpenzi wangu. Wewe jaribu kuangalia vizuri. Huwa ananifuadiaga message huyo Esther.
Mtu hawezi kufuatia meseji kama hii.
Catherine. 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 Huwa mwanangu.
Sawa ndugu yangu, mimi ndo nataka nitoke hapa nini.
Kwa ngoja mimi nipumzike hapa.
Dada. Huyu hapa anapiga.
Pokea msikize anasemaje.
Aya.
Halo.
Halo.
Mzima?
Poa.
Ah, tunaweza tukaonana sasa hivi?
Hapana, nimeumia.
Umeumia?
Ndio.
Ah, upo kwa dadako?
Nipo kwa dada.
Ah, basi bwana kuja.
Aya, sawa.
Haya, kakwambia nini shogangu?
Ameniambia anakuja. Ila hata kama akija, siwezi kuongea naye chochote. Siwezi tena kurudi mimi hapa ndo nishafika.
Haya, ngoja uende utavyoenda tutajua nini alichokiongea. Mdogo wangu, kucha zako mbaya sana, itabidi uende ukazirekebishe.
Usijali dada, nitaenda kuzitengeneza.
Sasa hivi shemeji.
Salama.
Asa. Njoo mama.
Taratibu basi ndugu yangu.
Sasa ndo umefanya nini?
Wewe unataka nifanye nini?
Sasa unashindwa kuniambia tukae tuzungumze yaishe.
Ukitaka mazungumzo.
Kwa hiyo kama uende kwa mumewe Esther akamwambia kwa anatembea na mkewe, si ndio?
Nimemwambia, kwani utembei naye wewe? Si unatembea naye au?
Haifai mjuaji, si ndio? Basi sawa, nenda.
Esther, hivi unafanya haya yote ni kwa sababu ya matatizo yangu?
Hivi ushakufikiria ukubwa wa matendo alionifanyia? Na unajua aliniumiza kiasi gani?
Hata muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama. Kwa nini ulipe ubaya kwa ubaya, Esther?
Ubaya kwa ubaya. Ubaya kwa ubaya kidume, sio? Ingekuwa wewe ndo mimi, ungejisikiaje? Na unafahamu kwamba maumivu ulionipa mpaka leo hayajapona.
Haijalishi Esther, lakini hata mimi sikupenda kukosa nguvu za kiume. Mimi Esther, sikupenda.
Ulipenda.
Sikupenda.
Ulipenda. Kama ukupenda, kwa nini ulinicheat? Kwa nini ulinicheat kidume?
Unajua ndugu yangu Mnombo, nimeenda kwa jambo hili moja tu. Unajua leo nimeenda kwa mama Kidume bwana. Lakini nikasikia mizozo ndani ya nyumba baina yeye na mkewe.
Mizozo naomba mimi wanagombana. Kana siku bwana ngasikilizia bwana. Nasikia hey, yani kiuvi mpaka mwisho nasikia mkama hapa. Una maana una nguvu za kiume. Kiwenga staajabu. Nikaa najiuliza imekuwaje hii? Ah, nikamwambia bwana ondoke. Kwa ndugu yangu nimekuta bwana. Tujue namsaidiaje huyu jamaa.
Yaani mwanangu mimi nikajua unanitia nini? Yaani hapa nimetenga muda wangu na kusikiliza, najua unaniambia nini. Sasa mwanangu mimi unavyoona mimi mlombo mimi hapa sijasomea udokta, sijasomea uganga, sina idea yoyote ya kumtibu mtu. Sasa mimi ukiniletea swala mimi msaada wangu uko wapi? Mimi sina msaada wote bana katika hilo ndugu yangu.
Ah, lakini kwa
Unazingua.
hata mtoto mjui ndugu yangu kweli.
Mwanangu nakwambia sina msaada katika jambo hilo mwanangu, mbona unakuwa unielewi? Mimi hayo sio mambo yangu.
Basi poa. Haina noma ndugu yangu.
Eshi.
Mida kama vipi?
Sasa Karen mwanangu, vipi umejiandaje kwenye mtihani?
Nimejiandaa vizuri, hamna shida kabisa.
Kweli vifaa vyako vya shule umevipaki vizuri?
Kweli kabisa. Hamna shida, kila kitu kipo sawa.
Maana mtihani kesho kutwa.
Naelewa mama.
Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri, inategemea matokeo mazuri.
Ila kuna ushauri nataka nikupe. Ushauri utakusaidia kwenye mtihani. Unajua kwenye mtihani siku zote watu huwa wanafeli kwa sababu ile hofu, mtu anakuwa na hofu. Ndio maana inampelekea mtu mpaka anafeli kabisa kwenye mtihani. Kwa hiyo mimi nataka upunguze hofu. Sawa?
Sawa mama.
Jiamini. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe sema naweza. Umeelewa? Nataka usome ufike viwango vizuri. Si unaona mimi mamako? Mimi mamako hapa mtaani pote naheshimika. Yaani mtu akiwa na shida zake kwa anakuja, Makari naomba unisaidie kitu fulani, nawasaidia. Kwa hiyo usiniangushe, nataka ujiheshimu na usome. Sawa?
Sawa mama, sawa mama.
Yaani jiheshimu. Hivi ni hodi kwetu, hebu nenda kaangalia.
Karibu. Karibuni. Asante. Karibuni jamani.
Sasa hizi.
Asante.
Karibuni.
Shikamoo mama.
Marhaba. Jambo.
Jambo.
Marhaba, ujambo. Karibuni warembo.
Asante.
Haya Karen. Nenda kaandae chochote kitu kwa ajili ya wageni. Haya. Karibu binti yangu, naona umekuja kwa awamu ya pili tena mabegi tena. Vipi kwema huko?
Sio kwema mama. Mume wangu ameniacha. Tena amenipa talaka. Kwa kosa la kunikuta nafukia dawa mlangoni. Hata hivyo mama, sijafikia ile dawa kwa nia ya kumzuru au kumuumiza mume wangu. Nimefanya hayo yote kwa ajili ya mapenzi, ili tu mume wangu azidi kunipenda. Hivyo mama, naomba hifadhi yako hapa nyumbani kwako, maana sina pa kwenda na mdogo wangu.
Sawa, mimi nitawasaidia, nitawahifadhi kwa siku mbili tatu. Ila itabidi nimuite Bokido.
Sawa mama, nashukuru.
Sawa. Halo. Unaongea na Mama Karen hapa. Mlombo. Maraba kwema. Sasa mimi nilikuwa na shida na Bokido hapo.
Sijajua nampataje. Ah, hamna shida yoyote. Kuna jambo tu nilikuwa nataka nizungumze naye tu basi. Itakuwa vizuri kama ungemleta leo ndio ingekuwa vizuri kweli yani. Haya basi sawa, nitashukuru. Sawa.